Amina, amina. Tunamshukuru Mungu kwa hivi tulivyo leo hii, kwa uwezo wake anayetuwezesha yote katika yote katika vyote. Amina. Bado tunamwangazia mtumishi wa Mungu Daudi. Tunamwangazia mtumishi wa Mungu Daudi, hasira ya Bwana ilivyowaka juu yake kwa kuhesabu watu, ambayo ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu, ambayo ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Bado tunaendelea na somo letu lile lile kwa mwendelezo, kwa msaada wa Mungu anayetuweka tuwepo hapa leo hii. Amina. Nipo kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura 24. Nitauangalia mstari wa 3 katika sura ya 24 kwa leo. Amina. 24:3 Samueli wa pili. Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongeze watu hesabu yao, ikiwa yoyote mara 100. Tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Tunaona mwitikio wa Yoabu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Daudi alipomwagiza kwenda kuwahesabu watu. Yoabu aliitikia, lakini mwitikio wake ulikuwa ni dua. Maneno yake yalikuwa ni dua katika huo mwitikio. Katika huo mwitikio. Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongeze watu hesabu yao, ikiwa yoyote mara 100. Tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Tutaangazia, tutajuaje kuwa maneno yake yalikuwa ni mwitikio yenye dua ndani yake? Yoabu alipokuwa anamuitikia mtumishi wa Mungu Daudi kwenda kuwahesabu watu kuanzia Dani mpaka Beersheba. Tutaangazia Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 27 mstari wa 23. Sura ya 27 mstari wa 23. Lakini Daudi hakufanya hesabu yao waliokuwa na umri wa chini ya miaka 20, kwa kuwa Bwana alikuwa amesema ya kwamba atawaongeza Israeli mfano wa nyota za mbinguni. Mfano wa nyota za mbinguni. Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongeze watu hesabu yao, ikiwa yoyote mara 100. Yoyote mara 100, ina maana hesabu endelevu. Mara 100 maradufu yake. Watu wasiojulikanika idadi yao. Kwa tafakari nyingine, mara 100 maradufu yake. Watu wasiohesabika. Idadi ya Mungu ya watu wasiohesabika. Ni kwa tafakari nyingine, mara 100 maradufu. Aliitikia lakini akiwa akiomba dua. Akiwa akiomba dua mbele za Mungu. Kwa sababu Yoabu lilimchukia hilo neno la kwenda kuwahesabu watu. Ilikuwa ni chukizo. Ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Naendelea. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Yoabu alikuwa anatafakari kwa kujiuliza. Nitaenda Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 21 mstari wa 8. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusihi uovu wa mtumishi wako, Kwani nimefanya upumbavu kabisa. Daudi anakiri kuwa amefanya upumbavu, amemkosea Mungu, amemkosea Bwana Mungu wa majeshi kwa kuhesabu watu, kwa kuhesabu watu. Sensa mbele za Mungu ni upumbavu. Sensa mbele za Mungu ni ushetani, ni ushetani. Kwambia uzao nitaufanya kama nyota, kama mavumbi ya nchi. Ukiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, na watu wake utawahesabu. Hakuna kiumbe binadamu anayeweza kujua idadi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu, watu aliowaumba duniani. Tupo katika neno la Mungu kulisoma na kulitafakari liweze kuthibitika katika viumbe wake. Amina, amina.